Na nikwambie kwamba sijaridhika na utendaji wako.
Hatujisahau mheshimiwa.
Nasema sikuridhishwa na utendaji wako na usimamizi wako. Nimelalamikiwa, wananchi wanaendelea kulalamika. Kama tutaendelea kuwasikiliza malalamiko wananchi lakini hatuyafanyii kazi, ina maana gani serikali kusimama hapa? Kama ni mwaka mmoja na nusu, mimi nina siku 31, na mwezi mmoja na siku moja. Haya matatizo mlikuwa hamuyaoni? Matatizo haya mlikuwa hamlalamikiwi?
Japo
Sasa kama yapo, ninachotaka kuahidi wananchi watapata maji lini?
siwezi kuahidi, ushafahamu eh? Kwa sababu mimi ni sawa sawa na mwanamke aliyeolewa.
Mimi mwenyewe najua kama jifuko zishakuwa.
Kama hukumpelekea mchele na vitu vingine hapiki. Unaona eh? Kwa hiyo mimi kama sijaletewa hayo mambo siwezi kufanya kitu, na ninapoyapeleka huku, maana mimi kila siku napeleka, kila siku nina kero.
Je, ame nilikuwa nakuuliza hivi, ulishakuja kufanya mkutano na wananchi ukawaambia hilo?
Unaona? Bado sijawahi.
Hivi tuna mwaka mmoja na nusu, wengine hatuwezi kwenda hata humo milimani, twaanguka. Hatuwezi kuchota maji, tuna watoto walemavu hawawezi kuchota maji, twahangaika kwa maji yanavyotutesa. Na wao hao tukitolewa maji siku tatu tu, siku ya nne wanakuja kutudai pesa, wasema kwa watataka pesa.